Kwamba kamati ya bunge kuhusu bajeti imependekeza mabadiliko katika mfumo unaotumika kuwachagua makurutu wa KDF kila mwaka.
Naam, wakipokea majibu kutoka kwa kamati ya bunge kuhusu ulinzi na ushauri wa kigeni, wabunge wao wameshtumu mfumo unaotumika sasa, wakisema kuwa umeacha mianya ya ufisadi.
Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Yeah. We can still do that.
Wakifika mbele ya kamati ya bajeti kwa nia ya kutetea idara ya ulinzi kupokea mgao wake wa bajeti ya ziada, wanakamati wa kamati ya bunge kuhusu ulinzi na ushauri wa kigeni walipokea mapendekezo ya mabadiliko katika mchakato mzima wa kuteua makurutu wanaojiunga na majeshi ya KDF kila mwaka.
So they will never tell you the numbers and let us know.
Mwenyekiti wa kamati hii Nelson Koech akijipata katika hali ya kujibu maswali ya usajili wa makurutu.
So it has lost credibility, and therefore I want to join the colleagues by saying we must come up with a new way of recruiting our children to the army.
Kenyans all over the country are actually crying out, saying that more likely, unless something is done, the children of the poor will never be soldiers. They will never join KDF in this country.
Fresh recruits were actually sent back home on flimsy reasons, like the testicles were not balancing or they're not the same. You know, what nonsense is that?
Or you can tell us, because that whole thing about the testicles is just a form of corruption as well, or you come there and then that's when you're told you don't have an ID.
Wabunge sasa wakipendekeza kufutiliwa mbali kwa mfumo wa sasa wa kuteua makurutu na badala yake wa Kenya kupewa fursa ya kuwasilisha maombi mtandaoni kabla ya kupiga msasa wanaofaa.
The same way you do NIS. I think people apply and you shortlist and things like that.
And I think it's your committee to take care of this on behalf of Parliament, because we represent the people.
They can share with you the matrix of recruitment so that you also understand what happens. But of course, we'll also advise them that can you do this thing differently this time?
Wabunge hao pia wamesema kuwa ingekuwa vyema kwa KDF kufichua idadi ya makurutu wanaotafutwa, kwani vijana hujitokeza kwa wingi ilhali idadi ndogo tu huhitajika. Wizara ya Ulinzi imetoa maombi ya nyongeza ya bajeti yake ya matumizi kwa kima cha shilingi bilioni 150 na ile ya maendeleo kwa kima cha shilingi bilioni 3.2 kwa kupunguzwa kwa mgao wa sekta nyinginezo kama vile uratibu wa ulinzi na utafiti wa sayari. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.